Chino huwa anaangalia kwamba ni mtu gani ambaye sasa hivi yuko on trending ama ni kitu gani ambacho kina trend TikTok, Instagram, wapi wapi wapi, then ndo anaamua anapita naye.
EMP Africa Radio.
Jamaa mmoja kana nipa reference pia, kuna dude la bwana mdogo mmoja anaitwa Rafiki, eh? Zito Rafiki Msela, IG, my G by the way, yeah.
IG. Yeah, IG.
Akaja ukaja ukapita na Pembe hapo kati. Ili swala la wewe kutrend ama kuwatumia watu na wewe pia kupitia hiyo hiyo nafasi, ina ukweli kwamba unatumia watu ili kutrend au unawe unawasogeza like wewe uko hapa, njoo usogee ufike mpaka hapa?
Kabla ya kujibu, wewe unaonaje?
Mimi naona kama anavyoona.
Sawa, unaonaje kama unavyoona vipi, yani trend au nawasaidia watu na wapush?
Eh. It's like you are pushing iko 50-50. Yani it's like sogea ni kupush.
Okay, sawa. I want to give you one question, small question. Nani Burna Boy alijump katika Shalabamu, si ndio?
Yeah.
Alifuata trend ya jamaa Shalabamu.
Inawezekana. Of course ni 50-50 kwa sababu kashapiga nyingi tu za nyuma. Ali jump in kwenye Jerusalem, so tuna Davido.
Davido anavyopiga kwenye madude ya vocalist, alifuata trend ya vocalist.
Ah no, vocalist alimfuata Davido na ndio maana kulikuwa na some moments za kumzungusha hapa na pale, lakini mwisho wa siku aka jump in.
Vocalist mkubwa kuliko Davido. So the same for me bro, mimi sijai kufuata mtu, lakini mtu akiniomba support, nampa support.
Yeah.
Na naweza hata nikajinyima nikamsupport.
Sure.
Na kiakili tu ya kawaida, sisi tunapenda sana kuangalia kwenye chuki. Inawezekana tukawa Tanzania lakini tusiwe na chuki. Mbona inawezekana tu.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa sababu gani bro? Mimi nimepata bahati pia kusafiri sehemu tofauti tofauti. Wenzetu waongee vitu tunavyoviongea huku.
Yeah.
Yaani kuna vitu huko vinafanyika, wana push madogo. Tumeongea kama sasa hivi Davido kamchukua dogo ile nakupenda ni dogo, yaani kila mwaka wanatoa wasanii watatu wanne.
Yeah. Kuna maingizo mapya.
Unaelewa sijui bro?
Yeah.
Watu na wasanii ni wakubwa. Wameshajaza maarena. Mzee, msanii mkubwa ni mkubwa tu.
Mkubwa ni mkubwa, yeah.
Kufunga rekodi ni ngumu.
Okay.
Rekodi ile kuifanya ni ngumu kuitengeneza bro. Mtu mpaka ametoboa. Kwa sababu mimi kama mimi nimetoboa, no kusaidiwa na mtu bro. You understand?
Aha. Hebu tuiweke sawa. Umetoboa na kusaidiwa na mtu.
Yes.
Na wengi wali expect like zile joint wakati zinatoka pale nini, tunasikia sauti ya Marioo, tunamuona Marioo kwenye kichupa.
Sasa hiyo ni communicate, hiyo ni team sasa, ilikuwa ni team. Ni team ambayo tumetengeneza tukiwa pamoja.
Okay.
You understand? Lakini heshima lazima inakuwepo pale pale kwa sababu ndio kitu ambacho Watanzania wanapenda.
Yeah.
Onekana mtu asiposema hivi kwa sababu amefanya pamoja, anaonekana anadharau, anaonekana ana kitu. Unaelewa? Au anaonekana hana nidhamu. Lakini ile unit ya Bad Nation tumeitengeneza, tunaitengeneza hakuna mtu anajua.
Sure.
Ila yeye mwenyewe Marioo anajua. Na problem ni moja kwamba yeye mwenyewe pia hajawahi kuongea hata siku moja mchango wangu mimi kwake.